Matangazo ya moja kwa moja kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Nikukaribisha mtumishi wa Mungu, tuianze siku ya leo. Ibada njema inaanzia nyumbani, najua unajiandaa kuelekea kanisani. Ibada inaanzia wapi sasa? Ukiwa umewasha TV yako, ibada tunaianza kwa sababu hata mimi hapa ni Bwana tu ameamua kuniheshimisha. Na mahala hapa Mungu yupo, ni mahala salama, ndio maana niko hapa, tuko pamoja asubuhi ya leo. Hata uso wangu umetawaliwa baraka kabisa. Mungu wetu mwenye haki hajawahi kutuacha, ndio maana hata asubuhi ya leo mtumishi wa Mungu umepata kibali. Ukiangalia Mithali 16 mstari ule wa 10 anakwambia midomo ya mfalme huzungumza kwa hekima ya kiungu, wala kinywa chake hakipotoshi haki. Nasi hapa hatupo kupotosha haki, kwa sababu Mungu ametuheshimisha. Tutatembea katika mstari wake. Karibu katika kipengele cha uimbaji sasa, tukamtumikie Mungu kwa kuimba, lakini pia na imani utajifunza, mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia. Naitwa Gigwa Mhule, mwimbaji wetu wiki la leo tunaye Putteny Anthony. Putteny Anthony ni kutoka wapi sasa? Ni kutoka kule makao makuu ya nchi ya Tanzania, kule Dodoma. Sijajua kama ni Mgogo. Hebu wasalimu kanda ya Ziwa.
Ndugu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Star TV, na wasalimia shalom, shalom, shalom.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Putteny Anthony Esau. Natokea mkoa wa Dodoma, lakini sio mzawa wa Dodoma. Yes, mimi ni mzawa wa Kigoma. Kigoma ndipo nilipozaliwa.
Ehe.
Ya, kwa hiyo mimi kikabila mimi ni Muha wa Kigoma kule.
Nilijua ni mzaliwa wa Dodoma ili kanda ya Ziwa sasa tukufiche huku huku, maana sisi Wasukuma hatulazi damu. Mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, ni wakati sahihi. Kama ndio kwanza umefungulia TV yako, uko sehemu salama. Lengo moja tu, sisi hapa ni kulihubiri neno la Bwana ili mwisho wa siku sasa atakaporudi atukute tukiwa tayari. Karibu katika kipengele cha uimbaji. Hebu nipe kionjo kidogo ili tujue tuna mwimbaji kweli.
Oh. Amina, amina, amina. Ni kwache Yesu, mimi niende kwa nani? Wanitosheleza Bwana. Ni kitu gani Yesu kinitoe kwako? Wewe ni yote katika yote. Amenipa uwezo nitawale, ae. Yote ya chini nisiyaogope, ae. Nitakanyaga nyoka hata nge, ae. Kisha nitaishi naye milele. Ananipenda upeo, ni rafiki mwema kama maji ya bubujikayo, chemichemi ya uzima, kama ndege mtegoni, ndivyo nilivyo nasa. Kinitenge kitu gani? Mimi ni mali yake. Minapendwa na mpo po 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 mpo.
Amen.
Minapendwa na Yesu. Ah, haleluya. Minapendwa na Yesu, naamini kabisa na wewe unapendwa ndugu mtazamaji.
Amina, mtumishi wa Mungu, hongera sana. Lakini hata wewe ambao unatufuatilia unapendwa na Yesu, ndio maana hujawahi kulipia hata shilingi 500 kwa hiyo pumzi ambayo unaipata, kwa sababu hata kushuka tu kitandani ni neema ya kipekee, ni upendo wa kipekee.
Asante sana. Amina. Amina. Ya kipekee sana. Amina.
Kwa nini pengine tunaamini kwamba uimbaji ni ibada, uimbaji ni mafundisho?
Amina.
Kwa nini uliamua kuimba wimbo Unapendwa na Yesu? Umebeba ujumbe gani ambao pengine kuna mtu mwingine ambaye anatufuatilia, basi kiwezekana leo hii aokoke kupitia wimbo wako?
Amina. Kwa nini napendwa na Yesu? Unajua wewe kwa akili za kibinadamu unaweza ukajiona uko sahihi sana, na unaweza ukajiona uko perfect kwa kile unachokifanya, au ukakifanya kile ukahisi ni kwa ajili ya nguvu zako, pesa zako, aseti zako ulizonazo. Usikumbuke na usikumbuke kwamba hayo yote unayoyafanya ni kwa sababu ya neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa, kwa nini napendwa? Amini usiamini, kuna watu leo wanapumulia oksijeni.
Amina.
Amini usiamini, kuna watu leo wanalishwa kwa kutumia mipira.
Sijui tuko pamoja. Kwa hiyo sasa kitendo cha hivyo wengi kinaweza kikawafanya hivi anavyojiona yeye ni mzima, akahisi ni kwa akili zake za kibinadamu, asijue kwamba kuna uwezo wa Mungu upo katikati yake ambao unamfanya yeye awe salama na awe jinsi alivyo.
Kabisa. Mm.
Katika maisha usiangalie, angalia hapo ulipo, upo kwa ajili ya kusudi la Mungu, na upo Mungu ndio kakuwezesha wewe kufika hapo ulipo.
Mhm.
Kwa hiyo nikaamua kukaa chini. Unajua upendo wa Kristo hauelezeki.
Amina.
Upendo wa Mungu hauelezeki. Upendo wa Mungu akikupenda haangalii historia yako, umetoka wapi, zamani ulikuwa jambazi, ulikuwa mzinifu, ulikuwa nani, haangalii kote.
Mm.
Yeye anaangalia umeanzia wapi na unaenda wapi. Kwa hiyo upendo wa Mungu na maneno mengi mazuri ya kuweza kuelezea upendo wa Mungu.
Amina. Mm.
Kwa hiyo nimewakumbusha watu wa Tanzania na dunia kwa ujumla kwamba Mungu anatupenda.
Pengine una historia kidogo ili tuone kwamba alikupenda akakutoa huku akakuleta huku.
Asante sana.
Kulingana na huu wimbo, karibu.
Asante sana. Mimi nakumbuka historia ambayo sitakuja kuisahau mpaka naamini Mungu amenivusha mahali pakubwa sana.
Mm.
Nimeshawahi kupitia changamoto nyingi mno, nyingi mno, lakini ninamshukuru Mungu kwa hapa nilipofika.
Mhm.
Maana hata hapa nilipofika ni kwa sababu napendwa na Kristo.
Mhm.
Nakumbuka nilikuwa na msoma katika pilika pilika za hapa na pale. Mimi nimempoteza baba yangu nikiwa na miaka karibuni kama 9. Kwa hiyo kutoka hiyo miaka 9 nimelelewa na mama yangu kipenzi.
Mhm. Mhm.
Sasa tangia hapo nimekuwa katika mazingira magumu sana. Mimi mwenyewe nayajua, na wanaonifahamu na wanaonitazama leo wanatambua ni namna gani ambavyo nimepitia, maisha gani magumu ambayo nimepitia.
Amina.
Ilikuwa inafikia hatua watu mpaka tunalala njaa, unamwangalia mama, unalala njaa, unamwangalia mama, ndani hamna kila kitu na unalala njaa, unasema Mungu mimi nifanyeje? Lakini Mungu amenivusha huko kote kwa kubangaiza kwa hapa na pale.
Mm.
Mama yangu akajifunga kibwebwe, akapambana mpaka tone lake la mwisho la damu kuhakikisha napata chochote kidogo ambacho amebarikiwa na Mungu ili mimi nipate.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana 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 kwa nafasi niliyofikia. Huwezi amini, labda tu in short, mama yangu aliuzaga nyumba ambayo tulikuwa tunalala sisi ili kusudi mimi nisome.
Mm.
Aliuza nyumba ambayo tuko karibuni watoto 7. Tuko karibuni watoto 7 ili kusudi mimi niweze kusoma. Kwa hiyo sasa nikasema ni namna gani nitakavyomlipa Mungu, namna gani nitakavyomlipa mzazi wangu. Nikasema lazima nihakikishe nafanya zaidi hata ya kile alichokiuza. Kwa hiyo Mungu amenitoa mbali, nimepitia maisha magumu sana.
Mm.
Siwezi kuelezea yote kwa sababu ni mambo mengi sana kadha.
Mm.
Nimekuwa hapa tu short story. Mama yangu aliuza nyumba kwa sababu mimi niweze kusoma. Nimefukuzwa chuo, inatakiwa ada, mama ikabidi ameshapoteza mamilioni na mamilioni. Sisi watu wa kijiji unaweza kusema amepoteza mamilioni na mamilioni ili kusudi mimi nisonge mbele, lakini kwa hatua tu Mungu akambariki, akasema ngoja niuze, huyu mwanangu atanikumbuka.
Mm.
Kwa hiyo mama aliniamini.
Mm.
Kama mama aliweza kuniamini, nikasema huu ni wakati sahihi wa kuchagua fungu jema la kumtumikia Mungu.
Mm.
Mimi napendwa na Kristo, wewe unapendwa na Kristo.
Mm.
Kwa hiyo hapa nilipo ni kwa neema na rehema zake, sio kwa uwezo wangu mimi.
Amina. Amina.
Mimi naweza nikafika pale, lakini mwingine hawezi kufika pale. Sio kwa sababu mimi na uwezo wa kutembea mpaka pale.
Mm.
Kuna mwingine anashindwa kuinuka kutoka hapa kwenda pale. Kwa hiyo sasa ni kwa rehema na neema, ndio maana nikaamua nielezee kwa ufupi kwamba mimi ninapendwa na Yesu.
Na Yesu. Asante.
Amen.
Asubuhi ya leo kama mama yako anakufuatilia huko alikokutoa, hapa ulipo pakumeimba unapendwa na Yesu kwa sababu tu ya pengine historia ya yale aliyoyafanya mama yako.
Yesu.
Una kipi cha kumwambia mama yako? Dakika moja tu.
Jambo ambalo nataka kumwambia mama yangu kipenzi, nampenda sana.
Mhm. Mtazame hapa. Ehe.
Ninampenda sana sana sana.
Mm.
Mama yangu ninampenda, yani kwa kweli sijui nifananishe na upendo gani kuelezea ni kiasi gani ambavyo nampenda mama. Mama ninampenda sana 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 sana.
Mama yangu huko uliko, amini kabisa nimefika leo hapa kwa ajili ya makusudi ya Mungu na ninapendwa na Kristo. Kristo ndio alinileta hapa, sio mwingine. Mama, usichoke kumtumikia Kristo aliye hai, maana huyo ndio alituvusha kule tulikotoka na mpaka sasa hapa tulipo. Amini ni kwa neema na rehema zake. Kwa hiyo tusichoke kumuomba, tusichoke kumtumikia, maana hata katika maneno matakatifu yanasema amtumainiaye Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hautatikisika milele na milele.
Amina.
Hautatikisika milele na milele. Kwa hiyo na sisi hatutateteleka, hatutababaika, tumaini letu ni Kristo. Naamini tutafika pale Mungu anakotaka tufike. Maana Mungu anaijua kesho yetu kabla ya sisi kutambua kesho yetu ni ipi.
Kupitia uimbaji wako umefanyika baraka kiasi gani katika familia yako na imani pengine na wadogo zako ama kaka zako?
Amina.
Karibu.
Nimefanyika baraka sana kwa kweli. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo inamjua Mungu.
Amina.
Nimezaliwa katika familia ambayo inamjua Mungu, na watu wengi au hata pale pale nyumbani hawakujua talanta niliyokuwa nayo tokea nikiwa mdogo. Walikuwa hawategemei kama nitakujaga kumtumikia Mungu kwa njia ya huu uimbaji ambao nilionao sasa hivi. Mpaka siku ya kwanza natoa nyimbo yangu ya kwanza, mama alistajabu na kushangaa. Akasema, mwanangu, hichi kipawa umetoa wapi? Nikamwambia mama, Mungu anaijua kesho yetu kabla, anatujua, anaijua kesho yetu au anatutambua sisi tangu tuko tumboni mwa mama zetu. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameshajua. Hii tu wewe ndio ulikuwa haujaiona kwa macho yako, lakini Mungu alikuwa ashajua kwamba Putteny Anthony atakwenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo imefanyika baraka kwa wengi, dada zangu, kaka zangu, rafiki zangu, ndugu jamaa na marafiki wote wanaonizunguka wanabarikiwa sana.
Kwani kwamba mapito yote hayo aliyoyapitia mama katika kukulea wewe hakutaka kutoka katika misingi ya Mungu.
Hakuweza kutoka, hakutoka, bado alibaki anamtegemea Mungu, kuwa ndo anaamini ndio suluhisho sahihi katika maisha yake.
Amina. Mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia, nadhani kupitia kwa Putteny Anthony unaweza ukajifunza kwamba majaribu unayopitia hakikisha kwamba hayakutoi katika utaratibu wa Bwana.
Amina.
Simama na Mungu, Mungu anakusikia. Hicho kilio ulicho nacho leo huwezi ukajua, pengine jioni ana majibu yako, pengine mchana ana majibu yako, pengine kesho ya inayokuja Mungu ana majibu yako. Kikubwa usitembee nje ya utaratibu wa Mungu. Naitwa Gigwa Muhula, ninaye hapa Putteny Anthony. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka Dodoma. Hebu tuangalie wimbo wake Napendwa, ili tuimbe pamoja na wewe ambao unatufuatilia. Basi kama unaamini kwamba unapendwa na Bwana, unaweza ukasimama ukacheza.
Amina.
Tembea tembea na Yesu.
Natembea tembea na Yesu.
Amen. Anakwambia anapendwa. Anatembea na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Sasa wewe ambao unatufuatilia asubuhi ya leo, jitafakari, unatembea na nani?
Amen.
Unatembea na nani?
Amen.
Kama ni mume wako umekaa naye pembeni hapo, kama ni mke wako, kama ni mwanao, muulize unatembea na nani? Wanadamu utatembea nao dakika mbili tatu, anakwambia nimechoka, nataka niende kwenye majukumu yangu.
Amen.
Mungu anatembea na wewe toka ukiwa tumboni mwa mama yako mpaka leo yuko pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Tuangalie Anton,
Naam.
ni fundisho gani ambalo umelipata kwa kila alichokifanya mama yako mpaka hapo ulipofika?
Kitu nilichokipata au nilichojifunza zaidi ni upendo. Usijalishe kwamba huyu ni nani, usijalishe huyu namfahamu au simfahamu, we mtunuku zawadi ya upendo tu. Unajua msingi wa imani yetu ya Kikristo au msingi wa dini yoyote, pasipo na upendo hakuna lolote. Kwa hiyo upendo ndio unabeba chachu ya kila kitu katika maisha ya utakatifu. Kwa hiyo sasa mama ameniachia fungu kubwa la upendo, na katika upendo alioniachia nimeona sasa ni sahihi nimrudishie sifa na utukufu, na nikiamini kwamba upendo ndio msingi wa kila kitu. Beba upendo, utaenda sehemu yoyote na utaheshimika sehemu yoyote, maana upendo ndio nguzo ya imani.
Amina. Mtazamaji, nikualike tena tuende studio kwa kuwa leo kazi yetu hapa ni kutimua vumbi kupitia uimbaji.
Amina.
Twende tukaangalie wimbo unaitwa Unitetee, ni kutoka kwa huyu huyu Putteny Anthony. Twende tukaburudike pamoja.
Haleluya.
Amina, niache nicheze. Ni kitu gani kinitenge na Bwana? Je, ni dhiki? Je, ni magonjwa? Je, ni njaa?
Amen.
Kwa hiyo hakuna kinachoweza kututenga na Bwana.
Amina. Amina.
Kama hakuna kinachoweza kututenga na Bwana, acha tuendelee kumtumikia Bwana.
Kabisa kabisa.
Sasa ni wakati wa kumpa nafasi mtazamaji wetu ambaye amefikisha ujumbe wake hapa. Kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, haujachelewa, uko eneo salama kabisa, kwa sababu hata dakika moja inaweza ikakufanya uende mbinguni, maana haijulikani saa wala wakati atakaorudi Bwana Yesu.
Amina. Amina.
Nitaanza na huyu hapa. Mimi naitwa Esther kutoka Mwanza Machinjioni. Tuko pamoja na mnaendelea kunibariki na nyimbo zenu. Amina. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Amina. Hapo studio, Mungu amekuchagua wewe na mtumikie, usikubali kurudi nyuma, songa mbele, mtumishi wa Mungu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Musa Warwa nikiwa Magu, Mwanza, Tanzania.
Amina.
Asante sana. Kuna huyu hapa anasema, ubarikiwe sana mtumishi Anton, Mungu azidi kukuinua, nimependa nyimbo zako. Huyu ni Recho kutoka Dodoma kule kule ulikotoka.
Amina.
Kuna huyu hapa anasema, Putteny, umenikumbusha sana mama yangu Nestoni Mngelementwa, tangia nimepata ajali na hisi kukosa uwepo wa mama. Amina. Kuna huyu hapa anasema, hongera sana kakaangu, Mungu akutangulie katika maisha yako.
Amina.
Huyu ni Josefu Yona kutoka Manyara. Asante sana mtazamaji wetu kutoka huko Manyara.
Amina.
Tafadhali mtazamaji usipige, wewe tuma tu ujumbe wako, mimi niko hapa kwa ajili ya kusoma. Usipige mtumishi wa Mungu. Kuna huyu hapa anasema, hongera sana kaka, Mungu aendelee kukuinua. Je, asante, nadhani hili umeshalijibu. Umejifunza nini kutokana na mapito aliyopitia mama mpaka wewe uko hapa? Lakini kuna huyu hapa anasema, naitwa Jackson Peter Bunju, barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Amina. Kuna huyu hapa anasema, naitwa Diki Mbeve kutoka Iringa Kilolo na Mawambala, naomba wimbo wa Ambassador Kwetu pazuri, asante. Kuna huyu hapa anasema, dada, naomba kusaidiwa namna ya kutembea na Yesu, kwani familia yangu tumekulia katika upagani, yaani wazazi maisha yao ilikuwa ni kunywa pombe na kushinda kwenye vilabu vya pombe. Hivyo binafsi na kufuatilia sana wewe katika vipindi vyako. Mtumishi wa Mungu, hapo hapo ulipokaa tulia, muda si mrefu hapa tutakuwa na mtumishi wa Mungu katika hili ataweza kukusaidia. Kwa hiyo usiondoke. Lakini ingekuwa vizuri ukasema unaitwa nani ili tukuweke na kwenye maombi. Najua kila kitu kinachofungua milango ni maombi, maana Mungu alisema leteni hoja zenye nguvu.
Amina.
Naitwa Mwalimu Jennifer wa Nyakanazi Biharamulo. Hakika nimebarikiwa sana na ushuhuda wa huyo kaka, amenigusa sana, nimejikuta natokwa machozi. Hakika sitamwacha Bwana, simwache Bwana.
Hallelujah.
Na huyu hapa anasema nabarikiwa na kipindi hiki, barikiwa kaka Ton, si mwingine huyu anaitwa Shukuru Mtwe au Baba Kolinda Pugu kwa Mwema jijini Dar es Salaam. Tuangalie sasa, uko hapa, ndoto yako ni nini?
Amina.
Unatamani kufika wapi?
Mimi kwa kweli natamani kufika mbali sana. Natamani kufika viwango vya juu. Simaanishi kwamba nataka umaarufu, no. Nataka nimtumikie Mungu katika roho na kweli. Watu waokolewe kupitia kile ninachokifanya. Watu wapokee miujiza kupitia kile ninachokifanya.
Amina.
Si Tanzania tu, nawaza kufika hata huko nikawahubirie wa mataifa injili ya kweli kupitia nyimbo. Nataka niwatie moyo watu. Nataka niwafariji watu. Nataka niwajenge watu. Nataka watu wawe na msimamo thabiti kwamba Yesu anaweza. Yesu ndiyo hoja ya msingi ambayo tunaweza tukaileta katika shida yoyote ambayo unayokutana nayo, ili kusudi Yesu apate kujipa utukufu mwenyewe kupitia wewe. Hivi unajua kama Mungu huwa anajivunia watumishi sahihi chanya alionao? Na ndio maana hata kipindi shetani anapita pita katika zungu akakutana na Mungu akasema, wewe umemzingira yule Ayubu, kwa hiyo mpe upe ufa uone kama siwezi nikaharibu maisha yake. Kwa hiyo sasa Mungu akajaribu akampa sasa nafasi sasa Ayubu aweze kufanya
Akamjaribu kijana mcha Mungu.
ajaribiwe. Kwa hiyo sasa wewe unapopitia majaribu, taifa linapopitia majaribu mazito, dunia sasa hivi imepata majaribu mazito, tusitangulize akili za kibinadamu kwanza, tumtangulize Mungu, kwa sababu hatima ya mwanadamu anaijua Mungu peke yake.
Amina.
Ninataka nimtumikie Mungu katika viwango vingine vya juu. Yaani naposema viwango vingine ni viwango vya juu, na watu wampokee Kristo kupitia mimi, na sehemu zote nitakapokuwa ninamhubiri Kristo Yesu aliyetufia msalabani, maana yeye ndo analeta uponyaji sahihi.
Amina. Nataka tusaidie kitu kimoja hapa.
Amina.
Wiki iliyopita nilikuwa na mwanamke hapa, ni mwimbaji.
Amina.
Kanasema wanawake tumekuwa tukisha kuwa waimbaji, unaanzia ukiwa chini, ukishafika hatua fulani unaanza kudharau watu, unaanza kumdharau mume wako, muda mwingine unamwambia wewe hatuendani.
Ndio.
Hebu tufundishe katika yani kwamba kupandishwa hapo kusikufanye kuwadharau wa chini.
Asante.
Msingi uko wapi katika kuifagia hii dharau inayokuja baada tu ya mtu kisa ameanza kuwa anapanda majukwaani, anakuja kwenye TV kama hivi tunamhoji? Karibu.
Yani umeniuliza swali zuri ambalo nililitegemea na sikukwambia, lakini umeniuliza. Ubarikiwe sana dada.
Mungu yupo mahala hapa.
Amina, amina. Watu wengi sasa hivi ambao wanamtumikia Mungu, wanamtumikia Mungu especially waimbaji kwa mazoea. Kwa nini kwa mazoea? Wakishakuwa na majina, wanatumia sasa ule umaarufu wao kwamba ndio Mungu yupo ndani yao. Sasa kitu kimoja labda tu mimi nikwambie, mimi huwa naongoza kuwasikiliza waimbaji wa chini kuliko hata wa juu.
Amina.
Kwa nini? Wale wana power kwa sababu wana kiu.
Na Mungu wewe aliyekuinua, usichukue hicho kitu ulichoinuliwa nacho ukaona sasa huu ni muda wa kuvimba. Huu ni muda wa kuvimba. Huu ni muda wako sahihi wa kuwasaidia wengine na wa kuwaokoa wengine. Kwa hiyo ndugu mwimbaji unayenitazama sasa hivi, aidha uwe katika level ya chini au uwe katika level ya juu, mimi namsikiliza kwanza mwimbaji wa aina yoyote anayemwimbia Mungu. Sijalishi huyu yuko katika level gani, sijalishi huyu yuko katika level gani. Ili tupone sisi waimbaji, lazima tumtangulize Mungu katika kila hatua yetu. Ndio maana nikaimba tutembee na Yesu katika maisha yetu.
Amina.
Tusipotembea na Yesu hakuna lolote linalowezekana. Usijiinue wewe uliyepata kibali ukahisi kwamba wewe ni special kwa ajili zaidi ya wengine.
Kwamba
Kwa Mungu hakuna special. Ndio maana wewe unaweza kuokoka leo ukaulisi ufalme wa mbinguni ukamzidi hata yule aliyeokoka miaka 20 iliyopita.
amina.
Kwa hiyo sasa usijiinue.
Amina.
Kwa dada ambao unamtumikia Mungu, ishi katika mapenzi ya Mungu, ishi Mungu atakavyo.
Saidia na wakaka, sio wadada tu hapa. Kwa sababu kuna mkaka mwingine atasema hapa nilipofika mke wangu hatuendani.
Sasa yani kwa kweli mimi kwanza hilo jambo linanisikitisha sana. Na wapo wengi, sisemi uongo, wapo wengi wa namna hiyo. Kwa hiyo sasa kwa namna hiyo sasa nasema wewe ulioko juu, wewe ulioko chini, mkaka unayemtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa kumaanisha. Huyo ambaye unahisi unaweza kumwacha utapata the best. Yule wa pili sio the best zaidi ya mwanzo yule uliyemwacha.
Asante, tuangalie tuhitimishe na wimbo Kwa Neema, halafu nikirudi hapa mimi na wewe tutakuwa tumemaliza kipindi chetu.
Amen.
Hebu twende studio, mtazamaji wa Star TV, wimbo unaitwa Kwa Neema, ndio maana tuko hapa.
Kwa damu yako mwagika msalabani, wo, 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 wo. Kwa damu yako Mesia, kwa damu yako mwagika msalabani, wo, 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 wo. Kwa damu yako Mesia. Neema yako inatosha, neema yako ya bariki, neema yako ya stajabu. Neema yako inatosha, neema yako ya bariki, neema yako ya stajabu. Na watoto umenipa, familia umenipa, oh, mke mwema umenipa, oh dadi. Hata kazi umenipa, oh, na elimu umenipa, oh, na nderemo umenipa, oh Lord. Niseme nini mbele zako Bwana? Matendo yako yanishangaza, utukufu wako wanipa furaha, nafurahia weponi mwako. Ni kwa neema yako, ni kwa neema yako tu, ni kwa neema yako Mungu, Mungu wangu, ni kwa neema yako tu. Na faraja moyoni mwangu kwa matendo alotenda Mungu, na amani moyoni mwangu kwa miujiza alotenda kwangu. Umeniepusha na ajali nyingi, umenikinga na maradhi mengi. Oh daddy, I love you. I love you forever and ever. Ya leo hata kesho naweza. My Lord of mercy. Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Wewe unaweza. Mungu wa miungu, uchelewi kujibu. Unajibu kwa wakati. Niseme nini mbele zako Bwana? Matendo yako yanishangaza, utukufu wako wanipa furaha.
Amen, amen. Niseme nini? Bwana, matendo yako yanishangaza. Ni kweli matendo ya Bwana yanashangaza.
Inishangaza. Amina.
Sasa tunapoelekea mwishoni mwishoni, hasa waimbaji vijana tunawasaidia vipi sasa?
Amina. Amina.
Kwa sababu kuna waimbaji wamekuwa anaimba kidogo anaondoka, lakini kuna mwingine anakuwa tu ni mwimbaji lakini hajashiba neno la Mungu.
Waimbaji. Amina.
Ndo tunarudi kule kule, uimbaji wa mazoea.
Amina. Amina.
Karibu.
Kwanza nataka nianze kusema jambo moja. Mungu anatembea na wewe ukianza safari ya kutembea.
Amina.
Namaanisha nini? Kama wewe ulikuwa na lengo la kutaka kuanzisha huduma ya uimbaji, halafu unasema nitaanza kesho, huu ni wakati wako sahihi wa kuanza. Kama leo unataka kufungua biashara yako, kama unataka kufungua jambo lako lolote, anza sasa, maana huu ndio wakati sahihi. Mungu anatembea na wanaotembea. Naomba ulichukue hili neno. Mungu anatembea na wanaotembea.
Tembea.
Mungu hawezi kutembea na wewe umekaa hata siku moja, dada yangu. Kwa hiyo sasa Mungu ili atembee na wewe, anza na wewe nini? Kufanyaje? Kutembea.
Tembea.
Kwa hiyo sasa jamani, vijana wenzangu tunaomtumikia Mungu kama mimi ambao wanaonitazama sasa hivi, ni wakati wetu sasa hivi wa kujinyenyekeza mbele za Mungu, tumtumikie katika haki na kweli. Na hivi vitu tunavyovifanya au hii huduma tulionayo, hatumuimbii Asumani, hatumuimbii Joni, hatumuimbii Matayo, hatumuimbii Selemani, tunamwimbia Mungu. Na kama sisi tunamwimbia Mungu, tunatakiwa tumpe first priority huyo Mungu.
Amen.
Tumpe first priority Mungu mwenyewe, halafu vingine Mungu atahusika navyo.
Asante sana, asante sana. Naomba nihitimishe kipengele cha pili kwa hawa ambao wamefikisha maoni yao. Kuna huyu hapa anasema, ubarikiwe na Mungu aendelee kukutia nguvu. Naitwa Mama Meshaki kutoka Ifakara kule Morogoro.
Ifakara.
Asante sana Mama Meshaki, ubarikiwe sana kwa kuungana nasi katika kipindi hiki. Kuna huyu hapa anasema, hakika Jumapili ya leo ni ya baraka sana. Mungu akubariki. Huyu ni Baba Esteria au Afande Ima wa FFU Arusha. Asante sana. Basi naomba usimame katika utaratibu wa Mungu na hongera sana mtazamaji wetu kutoka huko Arusha. Kuna huyu hapa anasema, Putteny Anthony, umeweza kunifurahisha hata mimi Simon Joseph wa Bunda. Amina.
Amina.
Kuna huyu hapa anasema, mimi naitwa Boaz Hagai, naomba wimbo wa Bahati Bukuku. Asante, naomba jioni tukutane kwenye tano kali. Kuna huyu hapa anasema, kweli huyo ni kiboko. Hongera sana kakaangu Anthony kwa uimbaji huu.
Ubarikiwe sana.
Kuna huyu hapa anasema, tu ama kweli kaka huyu Mungu kampa kipaji na Mungu amtangulie na azidi kumpa nguvu za kumtumikia. Amina. Kuna huyu hapa anasema, kaka, naomba nikuulize swali. Katika uimbaji wako, je, kuna watu ambao umeshuhudia wakiokoka kupitia nyimbo zako?
Ubarikiwe sana kwa swali zuri. Watu wengi wanaokoka kupitia uimbaji wangu, kwa sababu mimi ni kijana na tena sijaoa bado.
Amina.
Kwa hiyo sasa kuna vijana na wa inspire vijana wengi wanahisi kwamba kumtumikia Mungu ni ushamba.
Amina.
Watu wengi ndio wanafikiriaga hicho kitu, kumbe kumtumikia Mungu
Ama ni kukosa kazi za msingi za kufanya.
au wanahisi kwamba kumtumikia Mungu labda watu wamekosa kazi. Bro, my sister, my brother, my mother, my father, sisi tunamtumikia Mungu hatujakosa cha kufanya. Wewe unavyovifanya hivyo vitu unaweza kazania sisi hatuwezi kuvifanya kama wewe unavyofanya, lakini tunaweza tukavifanya kwa uzuri zaidi hata kabila kufanya hivyo vitu ulivyo navyo wewe. Kwa hiyo sasa jambo la msingi, tunapaswa kumtumikia Mungu kweli kweli, na tunapaswa kumtumikia Mungu kweli kweli, maana yeye ndiyo chanya ya kila kitu tunachokifanya.
Amina, amina. Shalom, shalom. Mungu akuongezee kibali zaidi na zaidi. Naitwa Deritha Yusufu kutoka jijini Dar es Salaam.
Amen.
Nimebarikiwa na nyimbo zako kaka.
Amen.
Pokea kibali tena.
Amina.
Amina.
Hallelujah.
Naitwa Lea Joseph kutoka Tanga, nabarikiwa na kipindi chenu. Naomba mnipigie wimbo wa Christina Shusho, tukutane kwenye tano kali. Sasa huu wakati ni wa Anton. Kuna wewe hapa anasema mtumishi wa Mungu barikiwe na nyimbo nzuri. Huu ni kutoka Moshi, anaitwa Paskasia. Asante sana mtumishi wa Mungu kutoka huko Moshi. Kuna huyo hapa anasema nimefurahi kuwaona Gigwa na huyo mtumishi mwenzangu Anthony, kijana msomi lakini anampenda Mungu. Hakika ni mfano wa kuigwa sana.
Amen.
Huyu ni Joel Kihonda. Sasa tupe kionjo cha wimbo mwingine kwa dakika moja tu, ili tuisikie sasa sauti yako, maana tulichokuwa tunasikia kilikuwa umezalisha ukaongeza na ka kamera kidogo na ka ufanisi kidogo.
Amen. Amina. Na amina. Amen.
Hebu leta sauti yako.
Wale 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 waliosema umelaaniwa, ndio wale wale watakao kuita mbarikiwa. Wale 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 waliosema umelaaniwa, ndio wale wale watakao kuita mbarikiwa. Maana jina la Yesu ni kiboko ya wachawi, maana jina la Yesu ni kiboko ya wagonjwa, maana jina la Yesu kiboko ya mabebelu, maana jina la Yesu ni kiboko ya korona, maana jina la Yesu ni kiboko.
Amen. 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 Ndio.
Wale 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 waliosema umelaaniwa, ndio wale wale watakao kuita mbarikiwa.
Wale wale wale
Wale wale wale waliosema umelaaniwa, ndio wale wale watakao kuita mbarikiwa. Twende, anaweza, anaweza huyu Yesu, anaweza,
Amen. Anaweza. Anaweza.
huyu Yesu anaweza, anaweza huyu Yesu anaweza, anaweza.
Anaweza. Anaweza. Anaweza. Anaweza.
Hallelujah.
Amen.
Amina, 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 amina.
Amen. Huyu Yesu anafanyaje?
Anaweza.
Anaweza. Wale wale waliokuita umelaniwa, ndio wale wale wewe ni mbarikiwa.
Waliosema umelaani ndio watakuwa wa kwanza kukuita wewe ni mbarikiwa. Amina.
Jipange kuitwa mbarikiwa, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Wale wale wanaokuita maskini, jipange siku moja watakuita wewe ni tajiri.
Amina.
Hebu tupe maneno kidogo kwa huu wimbo kidogo, utushibishe.
Amina.
Karibu.
Huu ni wimbo wangu mpya, nimetoa audio ina wiki moja sasa, iko kwenye ukurasa wangu wa YouTube na kwenye all digital platform unapatikana.
Amina.
Una wiki moja. Nataka kutia moyo dunia nzima na Watanzania kwa ujumla. Sasa hivi neno corona limesha dominate zaidi ya lile neno Kristo Yesu aliyetufia msalabani.
Amina.
Kwa hiyo tunataka kusema kwamba Mungu anaweza. Hatima ya mwanadamu anaijua Mungu peke yake. Kama Mungu peke yake anaijua hatima ya mwanadamu, tunastahili kumsujudia yeye.
Tuhitimishe kwa dakika moja.
Amina.
Wanakupataje? Kuna wengine wanatamani kuona kazi yako, lakini kuna wengine wanatamani kuokoka kupitia nyimbo zako.
Amina.
Kwenye mitandao ya kijamii tunakupataje?
Amina. Mimi kwenye mitandao ya kijamii natumia kuanzia kwenye chaneli yangu pendwa ya YouTube, natumia Putteny Anthony. Jina langu kidogo ni gumu kwa dakika moja. Jina langu ni gumu kidogo, majina ya kikwetu, lakini wametranslate kidogo, limewekwa kama nomino sahihi ambayo inaweza mtu akaipronounce. Kwa hiyo nenda pale kwenye ukurasa wangu wa YouTube, andika Putteny Anthony. Kama ukishindwa hivyo ukaona ni vigumu, unaweza ukaandika hata jina la wimbo wangu wowote, aidha anaweza, unitetee, napendwa. Ukiandika nyimbo tu watakuletea orodha ya nyimbo zote anapendwa. Angalia Putteny Anthony.
Asante.
Hakikisha una subscribe YouTube channel yangu, una like, kushare na kucomment, na Instagram pia natumia Putteny Anthony, na Facebook vivyo hivyo. Support yako ni ya muhimu.
Asante sana.
Bila wewe mimi si lolote wala si chochote. Kwa hiyo unyenyekevu mkubwa na kukaribisha uweze kunishika mkono ili niweze kufika mbali.
Asante sana, asante sana Putteny Anthony kutoka Dodoma.
Amen.
Mtumishi wa Mungu huyu ameamua kutumika katika uimbaji, lakini pia ni mwinjilisti, sivyo?
Amina, amina ya.
Ehe. Kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania, Kupitia kipengele cha uimbaji. Hatuna la ziada, lakini na imani umebarikiwa. Baki hapo hapo, kama wengine ndo wanaelekea kanisani, nenda kanisani, lakini kwa wewe kama bado unajiandaa, bado nakwambia endelea kufuatilia Star TV. Tunakuja na mjadala mkuu, nitakuwa na mtumishi wa Mungu hapa. Tunachokiangalia leo ni nini? Unajua bado tumo mle mle kwenye utaratibu wa Bwana Yesu Kristo, tunaangalia maandalio ya moyo. Naitwa Gigwa Mhule kwa ushirikiano mzuri kabisa wa Emmanuel Makuliga, Isaac Nanga, wamehakikisha kazi hii inaenda vizuri, na imani kwenye mjadala mkuu mambo yatakuwa vizuri. Tende pamoja, endelea kufuatilia Star TV. Wale wale wale.
Kwa damu yako mwagika msalabani, wo, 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 wo. Kwa damu yako Mesia, kwa damu yako mwagika msalabani, wo, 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 wo. Kwa damu yako Mesia. Neema yako inatosha, neema yako ya bariki, neema yako ya stajabu. Neema yako inatosha, neema yako ya bariki, neema yako ya stajabu.